Hii ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 jioni saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na unasikiliza matangazo yetu. Ili kwa kwanza kupata hizi habari za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnasikia Baraka1 TV. Maoni yenu hapa ndio nafasi yake. Usikose pia kuingia katika Operation Saidia Muzalendo. Kama hujafanya hivyo, tafadhali namba zetu hizo hapo, wasiliana na sisi kwa ajili ya operation hii. Na pia niwakumbushe tu kwamba tembelea B1 TV channel 2 na pia uweze kukutana na baadhi ya matukio ambayo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi tuende tusikize raia wana nini cha kuzungumza kuhusiana na yote ambayo wanayasikia kupitia Baraka1 TV.
Jambo jambo, bwana mtangazaji Baraka1 TV, habari za siku nyingi. Mimi nilikuwa naoni la kutaka kuzungumzia kwa huyu muda huyo bwana presida wetu Tshisekedi atajuisha mwenyewe, atajuisha mwenyewe. Yeye hiyo Biblia yenyewe tunayo mkononi, angeliiweka kwanza chini, angeliiweka kwanza chini, afatishe sheria za nchi. Yeyote yule mwenye anataka kuweka usaliti mwinchi alikuwa awe anaua, ndio watamheshimu. Na yeyote kama hawamheshimu ni kwa sababu ya Biblia anaiweka mkononi. Wapresida karibu wote wanatia kwanza Biblia kwanza chini, wanafanya kwanza mauaji, ndio watamheshimu. Kama vile huyo Kamerhe huyo alikuwa ni wakulamba udongo, huyo alikuwa sio mtu wa kuishi, kwa sababu yeye ndio anafrene maendeleo ya nchi nzima. Ona hao wasaliti wote wenyewe wako na saliti Kongo, yeye anawakingia kifua huyo Kamerhe. Wangemtia kwanza chini, wala hiyo immunite yake kwanza kwanza na asamble kwanza, na ndio inafanya makosa na yenyewe ingesieje kwanza Kamerhe kwanza atolewe ile nafasi, kisha kutolewa ile nafasi ndio wanajua gesi ya kuweka mwingine na mambo yangelikuwa mazuri.
Habari ya Rajabu, Rajabu na journalist sava giza mzuri sana, lakini naweza weka conseil kwa ndugu zetu pale VKV, wafanye kama Wanyarwanda, ndugu yangu, tusidanganyane hapo bana. Mahali imefika Kongo ni sisi wenyewe tujipigania. Tunaona mkubwa ya jeshi amekuja pale Uvira, kuna kitu ya secret pale, unaona? Unaona? Sasa kwa ndugu zetu wenyewe wangefanya hivi, kama ule Mary na watoto yake wawili. Sana najua Uvira pale ni karibu na BKV. Sasa fanya kuepesha wale wapeti. Waambie wapeti yangu mfanye juu, awape hata franga ambia mwende. Afadhali mwende mjiunge na wazalendo huko ama na FARDC, lakini mambo ya kuja kukufia huko kwa Warwanda uani na wenzako hapana. Hiyo ndio upendo ya nchi kwa ndugu zetu wa Kongomani. Tusidanganyane. Usingoje mpaka mmuzi anakuja kwako. Sisi ndio wabaya. Unaona vile umetuonyesha wale wa Karso. Mimi kile nawaambiaga tu watu kama wale, siku yao inafika, siku iko karibu. Hiyo nchi wanadanganya, msidanganye, wanadanganya tiwa mpaka Yesu akuje. Yesu mwenyewe kwanza wataki. Yesu mwenyewe ataki hiyo takataka. Wale wavaio watakikane. Usidanganywe eti wao watakaa milele. Bongo. Wale ni wezi, hata mbinguni hawako. Hata wakikufa kesho hakuna kitu. Ndio naona ndugu zangu, tujipiganie wenyewe. Sud Kivu kwanza tunajulikana, bati ya Sud Kivu anajulikana, ni wanaume ndio wako pale. Sere yangu nimekusikiza mzuri, fanya decision, fanya decision, toa watoto waende kwa wazalendo, waende pale wakule dawa, batarudi pale wakuwa bie, wakuja komboe Bukavu. Hakuna ndio wengine, usikubali kuwapeana. Chukua franga kidogo, wapatie wapeti, wavae mzuri, pafiche franga kwa poshe, waende. Baende. Hata kama hawajui Uvira, waende pale watafute ule journalist, atawaelekeza kwa wazalendo. Sikudanganyi, mali nafika Kongo ni tujipiganie. Tusikubali kutumia kama tambara. Wewe nakubali siri yangu mkiwa pale ti Kinyarwanda iongelee Bukavu.
Na unajua Sud Kivu vile wanaogopewa Wanyarwanda. Watu ya Sud Kivu wanaogopewa. Baraundi wanaogopa sisi watu ya Sud Kivu. Alafu leo mnapata nafasi. Mnapatia nafasi, mnaacha bashene pale baba viole wafanye vile wanataka baba uwe. Si mwatoe watoto waende kupigania nchi.
Bonjour, bonjour Bwana Rajabu, habari ya asubuhi. Nasi tunaona Mungu anafungula mulango unakucha salama. Mimi ndiyo mara ya kwanza kabisa kufata hii radio hii, lakini naisikiaka kutube me nazoea kuifata, sikia kama habari kabisa mahali za nzito nzito, tukani nasikia kabisa habari ziko butamu sana kabisa. Mimi nakaa hapa Goma, nyumbani ni hapa Goma, karibu ya uwanja wa ndege hapa. Mimi nasikia habari zote hapa ku YouTube hapa, habari zenye munaeleza kabisa, nazifataka sana kabisa bila tatizo yote. Halafu mimi nina maneno mawili ama matatu nitaka kueleza. Nitaka kusema kwa ajili ya wazalendo ambao wako pale Uvira, sababu kuendelea kukaa pale Uvira mimi sione maana ya ile kabisa, kwa sababu wangelijikaza kabisa, walio ya kukaa Uvira wanasonga mbele kabisa, mpaka wanagombola hata Bukavu, sababu sie tuliona mambo ambayo ilitendeka hapa Goma, tendeka hapa Goma kweli haiko kusema Uvira kuko force ambayo kabisa ambayo inaweza zidia yenye ilikuwa hapa Goma. Force ambayo ilikuwa inakaa hapa Goma ilikuwa force moya, hata ukuye namna gani hawezi kuweza kuibuje kabisa. Kwa nini mimi nasema hivyo? Aseme oh, mimi nasikia kama Uvira haiwezi kabuje, oh, Uvira haiwezi kabuje. Ewa, kwangu mimi nasikia kama shaka kadogo kuhusu kwa gisi tulikuwa tunaona kabisa hapa Goma, force ilikuwa hapa kabisa. Ndio maana mimi nasema kabisa Uvira siyo kama kunaweza kuwa vikosi kabisa ambao vinaweza chunga Uvira kama vyenye vilikuwa hapa Goma. Najua sisi wenye tulikuwa hapa Goma tuliona mambo mingi mengi sana. Tulikuwa tunaona kama unayua ngambo za Kibumba, Kibumba unateremuka Kibumba Kilimanyoka mule katikati wanapaita nani Mukibaya, wanapaita Mukibaya. Ile kibaya ilikuwa kama zone neutre, lakini pale kulikuwa bazalendo, kulikuwa FARDC, kulikuwa sijue vikosi mbalimbali, kulikuwa SADC, kulikuwa aba mercenaires abazungu balikuwa pale, FDLR zilikuwa pale. Ewa, kulikuwa vikosi mingi mingi kabisa, mingi sana. Force ilikuwa pale, arme zilikuwa zinasimama pale Papa Rajabu. Hata sisi tulikuwa tunasema hata Kagame atoke kwake Rwanda hawezi buje kabisa, kusema atoboe kabisa ingie.
Avuke abujele vikosi kabisa viko pale kabisa aingie. Tulikuwa tuamini vile kabisa, tulikuwa tuamini vile kabisa kama anaweza ile uwezi inaweza patikana mpaka ile vikosi vilikuwa pale vinaweza kufutikana mpaka mwai kiasi, mpaka unakosa kama wana disparate wanaenda wapi. Mpaka hivi gisi tuko hapa Goma tungali mumshangao ya nguvu sana Papa Rajabu, lakini tulishangala majeshi zilikuwa pale mukibaya, bali baki pale siku nyingi. M23 ilikuwa pale Kibumba, lakini kukuwa pale Kibumba ilibaki pale siku mingi, iko natafutisha mbinu zote juu ipate njia ya kutobora ingie mjini Goma, lakini vitu vilishindikana. M23 itafuta mbinu zote za kutobora njia ingie Goma, lakini vilishindikana. Ilikutana force iko pale kabambi sana, walibaki pale, walikuwa wanapigana pigana. Leo unasikia saa hii wanapigana masaa fulani, unasikia mapigano inaisha. Kesho hawatapigana, kesho yake tena wanalamukiana tena wanapigana vile vile. Oh, hakuna venye wako wanaderoje wengine, oh, wamwa walisogea mbele, wengine walifanya nini, lakini sijue kama hii mambo ilikuwaje, sijue kabisa kusema Goma kabisa kamatike, hata tulibakia mshangao kabisa. Ndio maana mie kusema pale Uvira hakuna gisi M23 inaweza pakanyanga, mimi sijakubali kabisa, sababu Uvira haizidi vikosi ambao vilikuwa hapa Goma, ambao vilikuwa vinatia mile ngambo za mkibaya, Kibaya kama Papa Rajabu, na unaona Kibaya kutoka Kibumba mpaka Kimanyoka mule katikati, Papa Rajabu, ewa, kulikuwa mambo pale, bunduki zilikuwa zinasimama pale za kila aina, lakini zile bunduki ziko wapi? Ziko wapi? Ndio maana hii kusimama oh, bana ngoya ngoyana, oh, bana waona tu na macho, haiko vizuri, haiko vizuri. Wanaweza kufanya mbinu, wanapigana kabisa, wanapigana wanapigana mpaka wanafika mwisho,
Kazi mzuri Kuraji, endelea tu hivyo baba, na kupata mzuri sana.
mpaka wanafika mwisho kabisa.
Asante sana kwa mataarifa zote ambayo anatupatia pale. Ongezea kwa yule ndugu amesema kuhusu wale ndugu zetu wameingiana ma M23. Ni vitu ya aibu sana wewe kwenda kumaliza ndugu zako. Kile nazaomba ndugu zetu wale wamejichanganya na M23, hata kama unashikwa kwa nguvu, wewe ni mtu na akili ya kuzaliwa, unaweza kwepa uende kwa wazalendo, unaweza kwepa uende kwa Wafarisi, ambaye bana, msiniue mimi ni wa huku, mimi ni wenu, nilishikwa Goma, nilishikwa Bukavu, na Mungu anakusaidia. Lakini sasa ukijificha pale nao naambia eti wewe utakuwa shefu, shefu wa wapi? Shefu na shefu Mungu ndo anapeana brother. Watu wamemsahau Mungu, wanaingia kwa mambo ya kivita kiolela pale, wakiona eti kuna matokeo mazuri. Hapa hakuna matokeo brother. Kwanza niwaambie kweli, watu wamekataa Mungu ndio wanakuwa wanasema oh, tuingie M23. M23 hakuna kitu nakusaidia. Wauaji wale. Especially sisi Wakongomani, ulafi tunayo, wanafikiria eti yo kipeo ka 500 dola ka 1000 dola utakuwa wapi? Hakuna kitu utakuwa ndugu yangu, hakuna. Sahau hiyo. Mungu ndo anapeana uongozi. Hata Tshisekedi ni Mungu alimpatia nafasi na muda wake itatoka aende. Ninafuatilia pako. Rajabu nafuatilia vile eti wale wa Senate ya Congo. Imagine, ndio mimi naambia ndugu zetu wa Kongomani tuzidi kuomba Mungu, tumsihi Mungu, tupige magoti tumwambie Mungu aturudishie amani. Hakuna amani itatokeza kwa wakubwa. Useme eti kuna kabila yako imeenda pale Kinshasa itakusaidia. Useme eti niko na Na ndugu niko na wakaribu wa kwetu wa sheferi yenu. Saa hii ndio nataka ujue kama ni wenu. Umeona mmoja ameongea kuhusu vita ya Kongo, eh? Kama ule ndugu yetu mmoja ameingia wazalendo, amevula ile shapo ya KMP, ameingia kwa kizalendo. Huyo ndio ndugu yetu. Hao wengine wako Kinshasa, wachana nao. Wajitafutia makuu, tumbo inawapeleka pale. Eh? Nafuatilia hii seneti ya Kongo, hakuna seneti Kongo. Rajabu, hakuna, hatuna wapolitisie. Wakongomani hatuna wapolitisie, tu si Mungu. Ukiomba Mungu kuna kitu anaweza fanya. Anaenda kiua moja moja. Kwani nafikiria Mungu auwe? Nani alikwambia Mungu auwe? Mungu anauaga.